Kukamilika kwa mradi huu kumewezesha kupatikana kwa ukaribu kwa huduma za afya ya msingi kwa wananchi wapatao 2380 wa kijiji cha Mlimani pamoja na wanafunzi wa shule zilizopo jirani. Hitimisho, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa fedha za mradi huu. Pia tunapenda kutoa shukrani kwa wananchi wa kijiji cha Mlimani kwa kujitolea kwa hali na mali kujenga mradi huu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taadhima tunakuomba ukague na kutuzindulia zahanati hii pamoja na kupanda mti wa kumbukumbu.
Ndugu viongozi mbalimbali mliopo, viongozi wa chama na serikali, ndugu wananchi wapendwa sana, mabibi na bwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu huu. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru baada ya kupokea taarifa ya kina umefanya ukaguzi juu ya nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi, lakini pia Mwenge wa Uhuru umepata nafasi na bahati ya kutembelea, kukagua, kujionea ubora wa mradi wetu. Toshe kusema kwa dhati kabisa, nichukue fursa hii kuishukuru na kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Jemedari Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na mzuri ambayo anaendelea kuifanya. Hongereni sana, makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini kipekee pia ni kushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na viongozi mbalimbali kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya, ikiwa na nia na azma ya kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuwaletea wana Monduli na Watanzania maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshi kusema Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa kina kwa upande wa nyaraka. Kwanza itoshi kusema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa upande wa nyaraka tumezipitia, tumeziangalia, tumejiridhisha kwamba nyaraka zipo vizuri, isipokuwa ipo kiwango cha fedha shilingi milioni 231,150, shilingi 231,000 sore 150. Hizi zinatakiwa zilipwe kwa upande wa kodi ya zuio. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kutoka leo hadi siku ya kesho tayari linatakiwa ile zoezi ya malipo yamefanyika, na tayari baadaye wakutumia risiti za malipo halafu zitume kwetu ili kujiridhisha kwamba tayari agizo limefanyiwa kazi kwa wakati. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa upande wa kituo na jengo wenyewe, wakati ufafanuzi kwenye taarifa umetolewa, tumeenda kuangalia vyema kutokana na ufafanuzi kwa upande wa fedha ambayo imetumika kwenye mradi. Ziko fedha ambazo zimetathminishwa kama sehemu ya nguvu za wananchi na sio fedha keshi ambayo imetolewa. Lakini pia tumekwenda kuangalia na nature ya mradi wenyewe ulipokuwa na marekebisho na matengenezo ambayo yametolewa na kuangalia bei ya vifaa ambayo inatumika kwa upande wa Arusha na gharama za vifaa. Itoshe kusema kwamba nyaraka zimechanganua wazi, na kwa sasa sikuwa na shaka tena juu ya matumizi ya fedha ambayo yametumika katika mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe kusema mbio za Mwenge wa Uhuru, kwa sababu Mheshimiwa Rais anayo mapenzi ya dhati na tumaini kubwa la wananchi lipo kupitia kituo hichi cha afya. Pamoja na mambo mengine, kwa upande wa mradi tumejiridhisha mradi umeenda vizuri, lakini ambacho tunasisitiza kama sehemu ya ushauri, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pamoja na vyoo ambavyo vinapatikana kwa upande wa ndani ya zahanati yetu, upo umuhimu wa kuweka vyoo kule nje. Wapo ambao wanasindikiza wagonjwa na wapo watu wengine ambao wanakuja kwa ajili ya upatikanaji wa huduma. Ni vyema tungewekea vyoo ili kuwarahisishia upatikanaji wa huduma kama wenzetu. Hivyo hilo nashauri, tunaweza tukaangalia utaratibu wa kupata bajeti au kama fedha ipo hata miezi miwili, kwamba tayari tumejenga vyoo kwa ajili ya kuwasaidia wale wengine ambao wanakuja kuwasindikiza wagonjwa katika huduma. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, itoshe kusema Mwenge wa Uhuru umeridhika na mradi na tupo tayari kwa ajili ya uzinduzi wa mradi.
Kwenye akaunti mama ya zahanati, kituo cha afya mama ambacho kinasimamia ujenzi wa hapa, tayari halmashauri ya wilaya ya Monduli imekwisha kupeleka fedha shilingi milioni 12 ziko kwenye akaunti sasa. Ingekuwa sio kwamba mradi unakuja kuzinduliwa ungekuta ujenzi unaendelea. Kwa hiyo ujenzi huo ni kwa ajili ya choo, lakini vile kuanza ujenzi wa nyumba ya mtumishi kwenye eneo hili. Fedha hizo wanazo tayari, zilishatoka, haziko kwenye mfumo, wanazo wao, ziko kwenye akaunti milioni 12. Na mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa tayari.